Na huyo mtu mmoja anayenisikiliza ni wewe, si mwingine. Si mwingine. Si mwingine bali ni wewe. Lakini hii kazi naomba nikupe roho ya ujasiri. Nikupe nini? Ujasiri. Vita vya imani vinahitaji ujasiri. Kwa sababu vita vya imani ni vita vizito. Tunaposema vita vya imani, sio imani ya kuipokea tu, bali imani ya kuishi ndani. Sema amina. Kwa maana imani sio kutazamwa usoni, bali imani inatazamwa ndani ya nafsi ya mtu. Yamkini na mtu anaweza kuwa mnapiga story na mnaelezeana kila kitu, namuona ni mpendwa, au wote mmekuwa katika imani ya kumjua Mungu, lakini hujajua ndani yake kama ile imani ya Mungu imekaa. Mwingine anamwamini Mungu na kubatizwa kabatizwa, lakini ndani hana imani ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo Mungu leo anahitaji kukupa roho ya ujasiri ya kumtambua adui yako na namna ya kupambana naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akupe roho ya ujasiri ndani ya imani yako. Utakapomjua adui yako usimkimbie, bali upambane naye katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, unatakiwa uwe shujaa wa imani. Mwambie unatakiwa uwe shujaa wa imani. Mwambie jirani, unatakiwa uwe shujaa wa imani. Mwambie jirani yako, ninaamini umenisikia. Uwe shujaa wa imani. Yote yanawezekana kwa imani. Yote. Yaani ukimwamini Mungu hata matendo yake unayaamini. Sema amina. Ukimwamini Mungu matendo yake yote unafanyaje? Unayaamini. Kwa sababu sisi kuachilia neema ndani ya mwanadamu tunaamini kwanza kabla ya kutenda. Ninaamini Mungu anaweza akamponya huyu, Mungu anaweza akamfungua huyu, Mungu anaweza akamuinua huyu, Mungu anaweza akambariki huyu. Kabla hivyo vitu kutokea, tunaanza imani kuamini jambo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu lile jambo linakwenda kutokea kwa imani kwa sababu tumemwamini. Sema amina. Yesu alituambia ombeni lolote kwa jina langu na Baba yangu wa mbinguni atalifanya. Maanake tunamuomba Yesu kwa imani na Baba wa mbinguni atafanya. Ninamuomba Bwana leo akupe roho ya ujasiri, na nina imani Bwana atafanya ndani yako. Mwambie jirani yako, jirani, beba roho ya ujasiri. Beba roho ya ujasiri. Beba roho ya ujasiri. Yesu kuna mahali kuna watu walikuwa wanaongea, huyu mama sio nini na nini. Yesu akawaita akasema njooni hapa. Akachola chini, kila mtu kaangalia shida zake pale. Sema amina. Kila mtu ameona shida yake pale. Kila mtu kakimbia huko, kakimbia huko, kakimbia huko, kakimbia huko. Yesu anapenda kusema imani yako imekuponya. Kila kitu imani yako tu imekuponya. Ukitaka kuvuka kwenda njia nyingine, imani inahitajika. Yaani mimi hapo sijawahi kumwambia mtu una imani wewe, sinaga hiyo injili. Yaani uwe na imani usiwe na imani, hapa utapona, utabarikiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu niliyesimama ninamwamini Jehova Jireh, ninamwamini niko ambaye niko, ninamwamini Simba wa Yuda, ninamwamini Erikama, ninamwamini Erikibo, ninamwamini Eri Shalom. Haleluya. Cha kwanza nina imani, ninaamini. Kutenda kila kitu inahitajika imani. Kumponya kipofu imani. Kumfungua aliyefungwa ni imani. Kwa sababu waliomfunga wametumia imani ya ushirikina. Na mimi leo Mungu ameniambia niroge ulimwengu wa roho, ninakamata, ninatamka jina la Yesu, ninakwenda kuharibu kila mipango yao katika jina la Yesu. Inuka sema ninapiga. Inuka sema ninapiga. Sema ninapiga. Sema ninapiga. Sema ninapiga. Magonjwa, Kila mtu anatamba silaha alizokuwa nazo. Sio vita, elewa. Kila mtu anajimwambafai kwa silaha alizo nazo. Kwamba anamwambia mwenzie nimeimprove, nipo namna hii. Na mwingine anakuambia na mimi niko namna hii. Wanavimbiana, lakini kwenye kuvimbiana pale ndipo madhara yanapotokea. Wewe leo, wewe ni silaha, ukavimbiane na adui yako, madhara yakatokea mbele ya safari katika jina la Yesu. Lazima wewe Mungu akufanye ukawe silaha. Mungu katika Yeremia akasema, wewe ni lungu langu, wewe ni silaha yangu, nitabomoa falme zote kupitia wewe, nitabomoa wachawi wote kupitia wewe, nitabomoa masikini kupitia wewe. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wewe jiulize kwa nini sasa imeandikwa kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao kulani hautaweza kulani. Kwa sababu gani? Silaha ni nini? Kumbe silaha inaundwa. Mwambie jirani yako, kumbe silaha inaundwa. Mwambie kumbe silaha inaundwa. Mwambie kumbe silaha inaundwa. Na mimi leo ninakupa silaha ya ulimwengu wa roho. Unakwenda kutamba nayo ulimwengu wa roho. Unakwenda kutamba nayo ulimwengu wa roho. Unakwenda kutamba nayo ulimwengu wa roho. Sijaona watu wananielewa hapa. Sijaona watu wa kinabii hapa. Hiyo silaha unakwenda kutamba nayo. Unakwenda kutamba nayo. Unakwenda kutamba nayo. Kwa magonjwa unatamba nayo. Kwa wachawi unatamba nayo. Kwenye umaskini unatamba nayo. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Haya ya. Haya ya. Kaa chini. Kwambie kitu kimoja. Kitu kimoja. Nani ashaye kukutana na mchawi ana kwa ana? Mchawi ana kwa ana akakutana naye. Uliyekutana na mchawi ana kwa ana hivi sura ngange, umekutana na mchawi? Umekutana naye? Na wewe umekutana naye? Ilikuwa mchana usiku? Alikuwa anafanya nini? Umemkuta na wanga? Alikuwa anacheza. Umemkuta sehemu gani? Kwenye mti. Wewe ulimkuta wapi? Njia panda. Akifanya mambo yake na yeye. Wewe umemwona muda gani? Una muda gani ulivyomuona? Miaka mingapi imepita? Hata wiki mbili haijaisha. Wewe imepita muda gani? Miezi 6. Watu wanaunda silaha. Na uwezo ukamkuta yuko vile pale. Ana silaha zake. Pale yuko vitani. Umesema? Wataroga sana. Yaani kipindi hiki kuna mbiringe za kutosha, yani wako wanacheza hivi na mimi ninacheza hapa madhabahuni kwa Yesu. Hujanielewa wewe, hujanielewa wewe. Wachawi wanaochezea maisha yako leo ninawachezea hapa hapa. Somebody, waliochezea uchumi wako ninawachezea hapa hapa. Mwambie jirani yako nipishe kidogo, cheza cheza cheza, mwambie nipishe kidogo, nicheze nicheze. Huu ni mwezi wa vita. Huu ni mwezi wa kisasi. Huu ni mwezi wa vita. Mwezi kama huu tunaazimisha wakati Yesu anazaliwa, si ndio? Kumbuka Herode aliandaa silaha yake kwa ajili ya kumwangamiza Yesu. Na mimi nimeandaa silaha kwa ajili ya kuangamiza adui yako katika jina la Yesu. Sema amina. Wanajiamini, naomba uketi. Wale jamaa wanajiamini. Sasa ukimkuta afu yuko uchi. I say kuna kazi zingine ngumu kweli yani. Kazi zingine ngumu. Sasa unajiuliza, analala saa ngapi?
Ni maskini wa kutupwa. Lakini pale ukimwangalia mkononi ana pembe, ana manyanga, ana msinga, ana kila kitu. Ana vifaa, yani ana silaha za kutosha. Akifanya namna hii kule, akigusa mimba yeyu, sema amina.
Wao wanatumia vya kwao. Sisi tunaliita jina la Yesu Kristo aliye hai, ndiyo silaha yetu. Tunamuita Jehova Jire, ndiyo silaha yetu. Tunamuita Jehova Shalom, ndiyo silaha yetu. Yesu anakwenda kupindua, anakwenda sema pindua, pindua, pindua. Sema pindua, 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 pindua. Sema pindua, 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 pindua. Pindua magonjwa, pindua umasikini, pindua maradhi, pindua uchawi, pindua ushirikina katika
wakati wa kugaragara galagara, wakati wa kuimba imba, wakati wa kusifu sifu, wakati wa kucheka cheka, wakati wa kulia lia, wakati wa kuluka luka, wakati wa kupaa paa kama tai,
utamwona Bwana akiketi keti ndani yako.
Sema amina. Sema amina. Mungu huja kwa ishara. Mungu huja kwa ishara. Moses alikutana na Mungu kwa ishara. Watu wakamwambia, Mungu gani aliyekupa hizo amri? Hey, tunataka kumuona huyo Mungu. Akasema kumbe kumuona Mungu tu haina shida, sio nikazungumze naye. Sema amina. Sema acha nikazungumze naye. Akaenda kupiga magoti akamwambia, Bwana, hawa watu ulionipa ni waongoze, wanahitaji kukuona. Mungu akacheka sana. Cheka kidogo kwanza. Akasema sawa, wafue nguo zao waje. Sema amina. Waambie wajitayarishe waje. Wakupiga msosi wakapiga, wakuchoma nyama wakachoma. Tunakwenda kukutana na Mungu.
Wakati wanakaribia katika lango la Mungu lilipo, wakaona radi na mvua kali zikianza kunyesha, wakaanza kuingiwa na hofu, wakatazama wakasema, wewe Musa umetuleta hapa, umesema si mnahitaji kumuona Mungu, hata mumuone Mungu. Hapo bado Mungu hamjamuona. Hizo ni rasharasha. Maadui zako pigo ulilowapiga bado Mungu hajawakutia. Zile ni rasharasha za Mungu. Leo Mungu anakwenda kuwapiga, anakwenda kuwalalua katika jina la Yesu. Bado
mwambie, ewe adui yangu, kokote uliko, hizo ni rasharasha tu. Sema hizo ni rasharasha tu. Hizo ni rasharasha tu. Mwambie huo ni upepo tu. Hizo ni radi tu. Nguvu inashuka. Mungu hushusha nguvu, ashuki yeye. Sema amina. Mungu hushusha nguvu, ashuki yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu shusha nguvu. Lasha lasha. Walivyoona radi na nini wakasema, bwana huko huko tunapoenda sisi tunawaambia, si mnataka kumuona? Bado unahitaji kumuona. Mwambie Mungu, nahitaji nikuone kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uchumi, kwenye afya. Nahitaji nikuone. Na Mungu utamuonaje kwenye afya? Maradhi yanakuachilia, milango inafunguka, kila kitu kinakuwepo. Sema amina. Ndio imani yako nasema yes, nimemuona Mungu. Ndio maana sauti ikija, mimi najua hii ni sauti ya Mungu, hii sauti sio ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu naijua sauti ya Mungu ikinena, ikizungumza. Sema amen. Mungu, ukisikia sauti ya Mungu na anakuthibitishia, anakwambia mimi ni Mungu mkuu, sio Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alinipigia simu, yuko Arusha, akanambia, baba, nimesikia kwenye ndoto Mungu akizungumza na mimi. Nikamwambia, Mungu amezungumza nawe? Amesemaje? Lakini sasa sielewi kama ile ni sauti ya Mungu au la. Vipi? Ikanambia ni, yani ananiambia sauti ya Mungu inaniambia mimi ni Mungu, inuka ukajinyonge. Sana jiuliza nikajinyonge tena? Nikamwambia umeisikia kweli? Nimeisikia.
Inuka ukajinyonge. Nikamwambia amesemaje? Amesema mimi ni Mungu. Nikamwambia katika dunia
Iko miungu ya kutosha. Ukisikia neno linakwambia mimi ni Mungu mkuu, ndiye Yesu Kristo mwenyewe. Yesu anasema yeye ni Mungu mkuu, na leo anakwenda kukuinua, anakwenda kukupigania, anakwenda kukutetea, anakwenda kukufariji katika jina la Yesu.
Lizimu la kwao linataka damu yake, yeye anaona kama Mungu ndo anamwambia akajinyonge. Sema amina. Ukiona kuna roho inakukatisha tamaa, sio roho ya Mungu hiyo. Hiyo ni pepo. Kimbilia, kamata shingo yake, nyonga. Kaba ko kabisa mpaka ikatapike. Sauti ya Mungu inakuja kwa upole. Inakuja kwa upole, inakupa taarifa. Kwani wewe Mungu unamchukulia? Mungu sauti yake ni ya upole. Sio wewe na Mungu nimekuja. Mungu gani huyo? Mungu anakuambia mwanangu, usiogope, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Unasikiliza hii sauti gani? Mbona nataka kukata tamaa? Usikate tamaa, nitakuwa pamoja na wewe.
Kila ukitaka kuacha
kukusali, usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Unaona unapona, unasema ai Bwana labda. Mungu anakuambia usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Hiyo ndio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni sauti yenye faraja na matumaini. Sauti ya Mungu ni sauti ya kugonga mioyo ya wale watu waliopotea, waliopoteza matumaini, waliopoteza amani ya mioyo, waliopoteza mbele hawaoni chochote. Wakisikia sauti ya Mungu inawapa faraja. Hiyo ndio sauti ya Mungu.
Sema amina.
Sasa mimi leo nahitaji nithibitishe sauti ya Mungu na sauti ya isiyokuwa ya Mungu kwenye maisha yako na kwenye ukoo wako. Mtu anakuambia watoto wako hawatosoma, hawatofanikiwa. Yaani wewe hautofanikiwa. Sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakuja na kuambia niko pamoja na wewe,
usiogope. Pe Yesu makofi na vigeregere.